Ulichoanza itakuramba.
I have.
Useless characters as the leaders, it will fall.
Wewe na kuku ni the same.
Iko dawa ingine ya deni?
Dawa ya deni ni kulipa.
Ile pesa ilikuwa inamwagwa hapa sioni tena bana, kwani ilienda wapi?
Hiyo biashara mimi sitaki.
Ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola.
Wamefanya nini?
Wenye walikuwa wanakataa kukula waende wakaone Yesu.
Wewe unaona shida yao ilikuwa nini?
Hawa hawajasoma Biblia mzuri.
Kwani Yesu alisemaje?
Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukula mkuja mnipate huko.
Hii ni mtu ya kuchafua nchi.
Keep quiet. Yesu.
What do you say?
Keep quiet.
Sisi ni nchi ya demokrasia.
Hata kama wewe ni Zakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utashuka.
Gang will not be allowed to be revived. Not just in Laikipia, but in the Republic of Kenya.
Rezo, hawa watu wa magazeti wanakuambia aje?
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu Azimio wamesema nini. Wacha nirudie.
Kwa hivyo unasema nimwambie aje?
Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya.
Kwa hivyo niwaambie serikali ni akina nani?
Government is ours. The government is ours.
Nyamaza, wewe ni nani kwa hii serikali?
Hata mimi ukiniona hapa, mimi ndio mkubwa ya senators bwana.
Hapo ndo penye tumefikishana.
This is where we belong. This is where we belong.
Kwa hivyo nyinyi mmejipanga, mko sawa sawa.
Ile kitu tu tumekosa
Ni shida gani hiyo?
is to put our politics in order. Kuweka siasa yetu pamoja.
Mimi nimewaambia hao wakora wote, wezi wote, matapeli. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu.
Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa?
Hiyo biashara mimi sitaki.
Mtu akikosa, akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa.
Wewe unapiga mawe polisi, polisi yako na bunduki, unafikiri nini itaendelea hapo?
Baba, umesikia vile rais amesema?
Damu ya hawa vijana haitaenda bure.
Lakini baba anasema atahakikisha haki imetendeka.
Kama mtu anataka mambo hiyo iendelee, alete mtoto yake na bibi yake wakuja wabebe mawe wapigane na polisi.
Hapo unamwambiaje rais?
Kitendo ambayo amefanya ni kitendo ya unyama.
Sisi tuko tayari kurudi kwa maandamano.
Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu.
Shame on you.
Unasema baba amezoea.
Unajua amezoea tabia mbaya. Wanalete fujo ati ndio wapate kitu.
Hawa watoto wameibiwa mochari, si wamepigwa risasi? Huyo kome, mimi namwambia kome zaidi.
Hiyo maneno umesema nimekubali, lakini
You are not the first one. And you dare say ati maiti ilinunuliwa. Shame on you.
Nimewaambia hawa wakora wote, wezi wote, matapeli. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu.
Jambo la kwanza,
Number 1, wahame Kenya.
Na ya pili nayo,
Number 2, waende jela.
Ya tatu nayo ni kani?
Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno mengine.
Ulichoanza itakuramba.
I have.
Maisha ni ngumu ama sio ngumu?
Nyewe sasa maisha ni ngumu. Sijui watu utanishauri aje.
Sasa mimi pia nataka kuambia nyinyi wananchi wa Western na Kenya mzima, mjifunze kukula mchele.
Kwa nini sasa? Na unajua mchele sisi Waluhya tushipangi.
Wakati mahindi bei inapanda juu, tunakula mchele, hatutabeba sufuria kwa kichwa.